Mtazamaji wa Mwandandila TV popote pale ulipo, hali gani? Na karibu sana. Kama ilivyoada, Jumapili ya leo ni 18 Agosti mwaka 2024, Sunday tulivu kabisa ambayo tumemwona Mungu tukimtukuza kwa pamoja kunako kanisa la The God The Word of Prophecy kwa mchungaji Faustin Mwampulo hapa Ivumwe, bila shaka Bomba Mbili.
The Word of Prophecy. The Word of Prophecy. Faustino Mwampulo. Amina, bomba mbili.
Ninatumai umeendelea kubarikiwa na wewe hapo ulipo, umempokea Mungu kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu hukuacha kwenda kusali katika madhabahu yako ambayo siku zote unamtafuta Mungu. Kama ilivyo ada, jina langu naitwa Hwen Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale, nite Apostle Hwen ndiye ambaye kuongozea mazungumzo haya kwa dakika kadhaa kukuletea moja kwa moja kutokea hapa Ivumwe. Siku ya leo nilitembelea hapa na nilileta habari njema hapa, na nikukumbushe tu kwamba ni kuhani na apostle kutoka huduma ya NMYU International Ministry ambayo inapatikana nchini Tanzania. Hapa niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, ubarikiwe.
Watazamaji wetu wanatamani kufahamu tuko na nani hapa tunazungumza naye.
Wako na Pastor Baraka John Kitwika, ninatokea Iwambi.
Ni Pastor John Kitwika kutokea pale Iwambi ambaye tunazungumza naye. Na kwanza, unazungumziaje ibada ya leo?
Hakika ibada ya leo tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana, na tunashukuru Pastor Mwampulo ni mtu ambaye anajua sana kukaribisha watu. Kama ulivyoona idadi, kila mtu aliyefika mahali hapa hakutamani kuondoka. Ni jinsi gani ukaribisho ulikuwa mkubwa, ni jinsi gani uimbaji, yani kwa sababu naye pastor ni mwimbaji, Pastor Faustino Mwampulo. Kwa waimbaji, kila mwimbaji aliyefika hapa, hata ambao hawakutegemea kama wataimba, lakini leo wameimba kama ulivyoona ndugu mtangazaji. Hakika ilikuwa ni ibada yenye baraka sana.
Binafsi yako, mara kadhaa umekuwa ukisikiliza waandishi wa habari na watangazaji wakitangaza kwa njia ya redio.
Ndio.
Leo umeshuhudia kwamba Apostle Mwandandila pengine ana kitu cha ziada nje ya utangazaji. Kwanza unazungumziaje katika mazingira ya kawaida tu mtu mwingine angekuuliza?
Kwa mfano mtu angeniuliza nisingepepesa macho.
Kivipi?
Asilimia kubwa watangazaji wengi, yani wengi ma radio presenter wengi wanakuwa na present tu eneo la utangazaji, lakini kwa habari ya kuhubiri sijaona. Niseme tu Apostle Mwandandila ni mtu wa tofauti sana na ana hekima ambayo Mungu amemzidisha kwa viwango. Yaani sijamuona kama radio presenter, bali nimemuona kama ni mhubiri ambaye kwa hapa Tanzania niseme tumepata bahati, hakustahili awepo hapa Tanzania.